Sana.
Asante.
Naruhusiwa kukuita Moha?
Jicho pevu.
Karibu sana.
Jicho pevu.
Tunafurahi kuwa nawe tena hapa studioni na tuko naye Charles Nguna ambaye ni mbunge mteule wa Mwingi West.
Asante.
Karibu sana tena pia.
Asante.
Na kwanza kabisa labda nianze kwa kupokea hisia zenu kuhusiana na matamshi ambayo yametolewa na NASA kwamba watasusia kikao cha kuapishwa kwa wabunge juma lijalo. Moha, unaunga mkono au unapinga na unadhani kutakuwa na athari gani?
Wajua, hii ni mieleka baina ya vyama viwili, chama cha Jubilee na NASA. Mimi nitazungumza kama mgombea huru, independent candidate. Kwa hivyo hivi ni vita vya wawili ambazo havinihusu. Wao kama wana masuala ya kususiana wao wenyewe kwa wenyewe watajua vile watafanya, maana ni lazima kwanza tupate ushauri wa kuhakikisha kwamba jambo ambalo tunafanya ni kinyume na sheria au la. Lakini iwapo siku imetengwa ni siku na hakuna kauli mbiu yoyote inayozuia mtu kwenda kuapishwa siku hiyo, basi ni jambo lingine tofauti kabisa. Mimi nitaenda pale kama mbunge ambaye nimechaguliwa na watu wa Nyali. Wapiga kura wa Nyali waliweza kunipatia hiyo mandate ya kuwa mwakilishi wao. Kwa hivyo mimi naenda pale tu kula kiapo ili nianze kufanya kazi ya watu ambao niliwaeleza wakinichagua kuna mambo fulani fulani nitawafanyia. Kwa hivyo hii ya kusema hawa watasusia, hawa watakuja, hawa watakuja, hizo ni vita vya watu wawili.
Kwa hivyo unadhani kwamba endapo shughuli hiyo itafanyika jinsi ambavyo tayari imechapishwa, wewe mwenyewe utahudhuria?
Mimi kuhudhuria nitahudhuria. Yeah, kwa sababu tayari tushagazetiwa na rais amesema ya kwamba ni tarehe 31 watu wanafaa wawe kwenye bunge, wale wote waliochaguliwa Kenya nzima. Mimi bado nitazungumza kama mgombea huru na kusema ya kwamba mimi nitahudhuria kwa sababu hivi ni vita vya vyama viwili, ubabe wa vyama viwili. Kwa hivyo wao wataelewana kama wao hawatahudhuria ama watahudhuria. Nadhani bado ni mapema kwa sababu ni Alhamisi wiki ijayo.
Naam, Charles ni mmoja wa wale ambao wanatoka katika huu mrengo. Charles, kama mmoja wa wabunge ambao wamechaguliwa chini ya mrengo wa NASA, wewe binafsi utahudhuria kikao cha kuapisha wabunge?
Kwanza washa ni washukuru wa Kenya kwa kutuchagua na amani, mlidumiza amani, mlidumiza upendo na kila mahali mulipo, nawapongeza sana kwa kudumisha hiyo amani. La pili niwasalimie Wakenya wote mahali mko, sana sana Wakenya wale wako constituency yangu huko Mwingi West, na tutaenda hapo tu kukula kiapo ya kwanza, tutahudumia Wakenya wote mahali wapo. La muhimu ni kuhimiza Wakenya tudumishe amani, lakini hii mambo ingine yote sijui kama utahudhuria ama hudhurie, hiyo inalingana na mtu binafsi.
Na ni amri ambayo inatolewa na viongozi wenu. Huoni kwamba ukikiuka amri ya kiongozi wako itakuletea itakutia taabani baadaye? Ama uko tayari?
Maybe siko tayari kuenda, lakini nitafikiria mimi mwenyewe vile nitakalofanya. Manake la muhimu ni kuhakikisha kwamba watu wa Mwingi West nimewahudumia vilivyo, na walinipea hiyo jukumu niende nikatimize mambo yao huko bungeni.
Zubeda, labda tuweke kesi bayana. Kesi iliyo mbele ya mahakama kuu ni kesi ya urais, si kesi ya wabunge. Kwa hivyo ukijaribu kutumia wabunge kama chambo itakuwa si jambo la maana. Ni vizuri wabunge waende waapishwe kwa sababu hawana kesi yoyote dhidi ya mtu yoyote. Wameweza kufanya kampeni zao, wameteuliwa na wanaenda kula kiapo cha kuanza kazi. Lakini mimi vile ninavyofahamu, kesi iliyo mbele ya mahakama ni kesi ya urais. Kama ilikuwa ni mambo yanayohusu kesi ya urais, hayo ni mambo mengine. Lakini hii ni kuapishwa ili watu waweze anza kufanya kazi, kwa sababu hata sasa hivi watu wanauliza vipi, mnaanza lini kazi? Watu wana matatizo, wanataka kuhudumiwa. Kwa hivyo hatuwezi chelewesha kuapishwa kwa wabunge ama kuapishwa kwa idara zingine ambazo zinafaa ziapishwe ama shughuli zingine ambazo zinafaa zifanywe kwa sababu ya ubabe fulani. Wacha wale ambao hawana kesi mbele ya macho ya raia waende wahudumie.
Na ubabe huu ndio umefanya baadhi sasa wameanza kukosoa hata ili bunge la 12, na inaonekana kana kwamba Wakenya pia wameanza kupoteza imani hata kabla ya nyinyi kuapishwa kwa sababu ya mambo kama haya ambayo yamejitokeza. Wengine wanasema kwamba kesi ikuishe kwanza ndiposa wabunge waapishwe. Wengine sasa ndio hao na mjadala wa pesa kuongezwa au kupunguzwa. Unaona, mnapoanza katika hatua kama hii ambapo Wakenya tayari wameanza kuwakosoa, ile imani ya Wakenya mtaweza kuirejesha?
Masuala ya nyongeza ya mshahara, ama mimi naweza sema ni ulafi, kwa sababu wewe hata hujaapishwa. Wewe ulipokuwa ukipiga siasa ulikuwa unasema unataka kuleta haki na usawa, unataka kuleta maendeleo, unataka kuleta ajira, unataka kuleta vitu fulani ambao umekuwa ukiahidi mwananchi wa kawaida. Wewe hujaapishwa na umeanza kuongea masuala ya mshahara. Nadhani ingekuwa bora zaidi kwanza kuwafikiria Wakenya kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyotoa ile statement yangu na kusema ya kwamba Wakenya wengi mshahara wao ni kati ya shilingi 10,000 na wanaishi katika maisha magumu. Mimi nitazungumza binafsi kama mwanahabari ambaye nimeweza kuzunguka taifa hili na kuangalia jinsi ambao wananchi wanaishi. Itakuwa si vyema kwa sisi kuanza kuingia na kuanza kusema mshahara hata kabla ya kazi. Na la kuzidisha ni kwamba hawa wanaosema hivi walikuwa katika bunge lililopita. Kama walikuwa na issue ya mshahara wangelianzisha hiyo siku. Huwezi kuja tu kusema mambo ya mshahara, kwa sababu wewe ukienda kupiga siasa ulikuwa unajua ukiingia mshahara utakuwa hivi. Ulikuwa unajua ukiingia lako la kwanza ni kupigania watu wako. Lakini sasa kama itakuwa tukifika tu hivi jambo la kwanza ni mshahara, fanya kazi kwanza. Kama kazi inakubalika
Lakini hiyo kazi wanasema kwamba haitafanyika vipi ilhali wamekabwa koo, kwa sababu wanasema iwapo hawatapewa mkopo wa magari kwa mfano, marupurupu yameondolewa, utatumikia vipi mwananchi? Utamfikia vipi?
haitafanywa, wanasema hawataweza fanya kwa sababu hawataweza fikia mwananchi. Lakini hii ni tabia wamefunza wananchi ya kwamba siasa, kwa wewe kuwa kiongozi lazima uwe na pesa ya kudanganya wapiga kura. Hii ni siasa wamefunza watu, na ndivyo maana unaona siasa imebadilika safari hii. Wewe umekuwa na mazoea ya kutoa hiyo handout ya kupatiana pesa, umekuwa na mazoea ya kulisha. Sasa umefunza watu, imekuwa ni mazoea na ni lazima uwape. Wewe kama uliingia na njia ya kupatia watu pesa, basi una deni ya kulipa, kwa sababu wewe umewazoesha hivyo, na wakikuona watajua uliwazoesha hivyo, lazima uwape. Lakini kama ulianza siasa na kuwaambia mimi sina la kuwapa, sina pesa ya kuwapa, sina hongo ya kuwadanganya, nina uhusiano mwema na nyinyi, nina suluhu na nyinyi, nichagueni kwa sababu mimi ndio bora kati ya wale wote wanaokuja na mimi nitaweza kufanya jambo fulani. Umechaguliwa kwa sababu ya matamshi yako na matendo yako. Lakini kama wewe unaanza kwa kupatiana pesa wakati wa kampeni, sasa inakuwa ni shida wewe kupokea hii pesa kwa sababu ni mazoea, na ukirudi pale mtaani watu watasema umebadilika, ulikuwa ukikata sasa hukati.
Charles, wewe msimamo wako ni upi?
Hili ni swala nyeti ambalo sitaki kulizungumzia saa hii, lakini kulingana na experience yangu vile niliona huo msimu nilikuwa naomba kura kwa wananchi, niliona matatizo mengi sana, changamoto mingi sana. Kitu ya kwanza nilikuja kujua ya kwamba serikali yetu bado haijaendimisha mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya afya, mambo ya vitu mingi sana wananchi ambao wanataka. Lakini nataka kusema la kwamba mimi saa hii anja yangu kubwa sana ni kutafuta mbinu nitakazotumia kutafuta rasilimali niende nikahudumie wananchi. Saa hii swala hilo la masalari, swala za mshahara, mimi sitaki kulizungumzia kamwe.
Kwa hivyo likiletwa utasusia?
Mimi nataka tu ibaki vile vile iko.
Vile iko ni kumaanisha kabla ya kupunguzwa ama vile iko baada ya kupunguzwa?
Vile iko. Vile vile iko tu ikae hivyo.
Baada ya kupunguzwa ama kabla ya kupunguzwa?
Kabla la kupunguzwa.
Kabla ya kupunguzwa.
Manake inategemea mahali unatoka. Kama wewe unatoka mtaa fulani hapa Kawangware ama mtaa ingine, uko tofauti sana na mtu ambaye ametoka huko Mwingi ama Kitui. Watu wako na mahitaji fulani kama ya karo, mahitaji fulani kama ya afya, na lazima tulizungumzie sisi kama wabunge tujue vile tunaweza litatua.
Naam.
Lakini kwa sasa mimi sitaki kutoa maoni yangu yoyote ile kulihusu.
Nadhani mahitaji ni sawa Zubeda. Kama pakiti ya unga ni shilingi 90 Mombasa, itakuwa 90 Nairobi, haitabadilika. Tofauti tu labda katika vipengee hivyo ambao walikuwa wakizungumzia na kusema ya kwamba itaweza kuwadhalilisha na kuwafanya wao washindwe kufanya kazi. Kuna vitu ambavyo nakubaliana navyo hapo, lakini kuna vile ambavyo napinga. Kwa mfano kama sitting allowance, wewe kuhudhuria kikao cha bunge, umechaguliwa ndio maana ukaitwa mbunge, hudhuria.
Wewe mara ngapi hapa unajua kufanya kazi ni 8 hours, lakini dharura itatokea, utafanya na hautaitisha pesa ya ziada, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusu mwananchi wa Kenya. Vitu kama sitting allowance viweza kuondolewa, hivyo si lazima eti, na ukikaa katika kila kikao eti umechoka, ulikubali hiyo kazi, sasa wewe ingia ukae katika hiyo nini kikao, na kama hutaki jiondoe katika vikao hivyo ambavyo hutaki. Pili, loan ilikuwa wanapewa milioni 35, imepunguzwa hadi milioni 20. Hii ni mkopo, hii si pesa yako. Kama utataka chukua, kama hutaki wachana nayo. So usilazimishe vitu ambavyo waweza ishi bila. Hii ni mkopo. Ukitaka mkopo sasa benki si utaenda, utachukua kwa nguvu yako ya kulipa, hautachukua kwa sababu watu wanachukua. Hii pia unaweza wachana nayo. Lakini kitu kama mileage hiyo nitasupport kwa sababu ya nini? Wabunge wanatoka mbali. Kuna mtu anatoka Pokot, kuna mtu anatoka Turkana, kuna mtu anatoka Mombasa, kuna mwingine anatoka Lamu, kuna mwingine anatoka Mandera, ni mbali. Huwezi tumia gari yako na mafuta yako kila weekend, Friday, Saturday, Sunday, Monday unaenda nyumbani kuhudumia na kusikiza matatizo ya wananchi. Kama hiyo inakubalika kwa sababu ni kweli unatoka mbali. Wewe niambie, ukiambia mbunge wa Turkana ama mbunge wa Pokot ama mbunge wa Mombasa ama Lamu, umwambie awe akitumia gari yake kila weekend kutia mafuta kuenda kuhudumia wananchi na kurudi, hiyo haitawezekana kwa sababu ni ngumu. Lakini vitu vidogo vidogo ambavyo si lazima tuviachane navyo. Sitting allowance achana nayo. Benki ni imepunguzwa 35 hadi 20, na hata uchukue 35 utalipa tu, si bure. So tuachane nazo vitu vidogo vidogo, lakini mambo ambayo ni kweli yanakuweka karibu na mwananchi wa kawaida, na nitakubaliana nao kwa sababu hii ni mazoea, wamefunzwa tangu Kenya kupata uhuru since 1963 watu wamefunzwa kupewa pesa. Sasa ukiondoa huo mkono itakuwa ni tabu, lakini ni kwa sababu ya matatizo ndio hao watu wameweza kudhalilishwa na kukubali 200 ya haraka. Sasa mbunge anaona uzito kama hana pesa akienda, ndio mtu akifa unaambiwa mheshimiwa, mtu amekufa, mtoto shule mheshimiwa. Saa zingine unaingia mfukoni mwako binafsi unatoa, utaitoa kama sadaka ama utajua vile utaitoa. Nakubaliana na hiyo, lakini hii ni matatizo ambayo wamefunza watu.
Ndio ule unaambiwa ni msiba wa kujitakia eti.
Naam.
Mtazamaji, tupumzike kidogo kisha tutarejea na kauli zako ambazo naona mnazielekeza, wengine wenu mnaunga mkono, wengine mnapinga. Tutakuwa tukijadili hayo baada ya mapumziko haya mafupi, usiende mbali.
This is KTN News.